Hello, hello, karibu tena kwenye Perfect Bongo. Langu jina ni Mo Junior na leo tupo Kagera kuletea mikasa mbalimbali. Na leo tumekutana na Big Brother hapa ambaye amepitia visa vingi sana ikiwemo hadi kufikia kulala na mama yake mzazi, yani katika kama kujamiiana. Sasa hayo yote ilipeleke ilikuwaje? Atatuelezea mwenyewe kiufasaha kabisa, kiutaratibu, ilikuwa kwa vipi mpaka akatembea na mama yake mzazi, na hiyo yote katika kutafuta riziki tu, na atatuambia mwenyewe ilikuwaje taratibu kabisa, mimi na yeye ili tupate kujua. Big brother, inakuwaje?
Naye bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Kama kawa good kabisa.
Da, salama tu kiasi, Mungu anasaidia.
Sasa mimi na watazamaji pale tunataka kusikia kwa utaratibu kabisa historia yako, wewe ni nani na imekuwaje mpaka hutaki kuonekana sura, vyote tunategemea kutoka kwako tusikie.
Aise, nimefurahi kwanza mpaka kufika hapa kwenye kipindi. Kwanza mimi kabisa ningependa yani ndugu watazamaji ambao sasa hivi naongea hapa mnaonisikiliza na mnaoniona, nimependa kuficha uhalisia wangu kutokana na vitu vingi ambavyo nilivyovifanya, yani havifai kabisa, yani havifai kabisa, yani ningeweka uhalisia wangu ili watu wanione. Ndio maana nimeamua kuficha sura yangu ili watu wasinione, maana ni fedheha kubwa sana nimepitia na changamoto nyingi sana ambazo nimepitia za kimaisha.
Ndio. Sasa tuanze story yetu kwa ufupi kama ulivyonielezea mimi nyuma ya kamera kwamba hayo yote ulifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta riziki. Na wewe tuelezee, wewe umetoka katika familia gani na ilikuwaje mpaka ukapitia hayo yote?
Bwana, kwanza ningependa kabisa mimi, yani mimi kama mimi bwana, mimi katika familia yetu nilikuwepo sisi yani ni watoto, yani familia yani ambayo ya watoto watatu. Mimi hapa ndo nilikuwepo mkubwa yani kwenye familia. Kwa ndo hivyo. Kwa yani katika familia yetu sisi yani ilikuwepo familia moja yani ni ya kitajiri sana. Maana baba yeye mfanya biashara mkubwa pia, na pia licha hivyo alikuwa ameajiriwa pia na serikalini.
Ndio.
Kwa isitoshe yani mimi mwenyewe pia nilikuwa na enjoy nyumbani na wadogo zangu, mama yangu, yani chochote mimi na yani ambacho nilichokuwa nakitaka yani nakipata kwa wakati na kwa muda sahihi. Yani mimi sije kweti kulialia shida kwa mtu, sije eti kwenda kula kula kwa watu nini, yani labda tu nipende au niwe na mshikaji wangu nini ndo nitafanya hivyo. Kwa ndo hivyo. Kwa baada ya hapo maisha pia yakaendelea.
Ndio.
Maisha pia yakaendelea. Baba huwa akawa anahudhuria kazini, serikalini pia na kule pia kwenye ajira yake, maana baba alikuwa na yadi ya magari.
Ndio.
Baba pia alikuwa na yadi ya magari, huwa yani kwa siku yani akosi yani kuuza magari hata matatu, manne, matano, yani ni kitu cha kawaida. Maana baba alikuwa anafanyaga kazi bandarini na pia mwenyewe pia alifungua na yadi yake pia ya magari.
Ndio. Ndio.
Kwa ndo hivyo. Kwa baba yani tuseme yani kwenye swala la hela yani Mungu yani alikuwa amembariki yani.
Ndio, ndio.
Baba alikuwa na hela. Lakini pia baada ya hapo isitoshe, japokuwa baba alikuwa na hela na mimi mwenyewe pia nikawa nasoma pia na wadogo zangu shule. Maana hapo nakueleza hivyo yani ni miaka ya zamani sana, ni muda sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Tangia mwaka 2000, mwaka 2000, 2000 kamili, 2000 kamili hadi 2001 kwenda juu kidogo, ila ni miaka hiyo, ni kitambo sana.
Mbili kamili. Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo mimi basi nikawa nimesoma nini hadi nikamalizaga shule. Lakini pia nimesoma, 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 lakini pia ndo hivyo nimesoma nimefika mpaka form 4. Kufika mpaka form 4 nikawa nasubiria majibu. Majibu kweli pia yakatoka, lakini pia wastani wangu haukuruhusu mimi kwenda form 5.
Ndio, ndio.
Baba majibu yale yalivyotoka akufurahia kabisa, ni majibu yale yalivyotoka. Baba akaniita pembeni akaniambia, yani tuseme alikuwa na doubt sana. Akaniambia hivi una matatizo gani? Mbona shule unakuwa upendi? Sometimes unaaga unaenda shule kumbe shule ufiki. Hivi na hivi, kwa ndio hivyo aita complain nyingi sana huku na huku nini. Akaananiambia sasa baba. Akananiambia sasa safari mimi na kulipia ada na kurudisha tena shule ulisiti form 4 afu wale wako tena ufeli.
Ndio. Na hii yote labda ilitokana na kipato huleta majivuno, labda ulikuwa hausomi kwa sababu kutegemea labda mali ya nyumbani labda.
Ni kweli kabisa, maana kutokana sometime unaona Baba unakuta anarudi anahesabu hela nyingi, au mara leo gari hili, kesho gari hili, mara leo kajenga nyumba hii, kesho nyumba hii. Kwa mtu unaona sasa nisome mimi shule ya nini tena, na kati kama hivi baba yupo, pesa zipo. Kwa unaona kama vile najichosha yani.
Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo baba akanilipia ile ada. Ni kweli pia nikarudi shule, lakini pia ndo kama hivyo hivyo, leo naenda kesho siendi, leo naenda kesho siendi. Basi ndo hivyo Mungu pia napo mwema, mimi nikafaulu. Lakini pia kufaulu kwangu inabidi niende tena form 5.
Ndio.
Kwenda form 5 tena. Kwenda form 5 tena nimesoma soma form 5, nimesoma form 5, lakini pia ndo hivyo, leo naenda kesho pia siendi, leo naenda pia siendi. Baba akanicomplain tena, baba ndo akaanza tena kunicomplain.
Ndio.
Akawa nyumbani kwake mara sometime hataki nifike.
Ndio.
Anasema mimi sitaki mtoto ambaye asomi shule, mimi watoto zangu wote nataka wao wamenyooka wanasoma shule.
Ndio.
Nikamwambia da, kweli baba, mbona mimi mwenyewe shule pia naenda? Mbona nawasiliana na mwalimu wako sometime ananiambia vipindi huwa vinakupita uingii vina hivi. Nikamwambia da, ni kweli baba, sometime huwa kuna baadhi ya vipindi mimi siingii.
Ndio.
Sasa uingii una matatizo gani? Unajua complain nyingi nini. Nikamwambia da baba, matatizo tu sometime shule bwana, walimu unakuta sometime kwenye vipindi vyao, yani walimu wengine yani unakuta yani wanafundisha ni mieyusho tu, hamna kitu kama hicho, sijui hivi na hivi nini. Ndio hivyo complain nyingi nini. Basi ndio hivyo baba, lakini pia dakika za mwisho nikamkosea, nikamuomba msamaha, nikawa nimenyoka pia tena naenda shule. Lakini pia mimi mwenyewe yani mimi kama mimi pia kwenye nafsi yangu shule huwa nilikuwa siipendi, yani siitaki. Na akaneta na baada hapo pia akaniita tena mara ya tatu tena, ndo nikamwambia ukweli sasa.
Ndio. Ndio.
Yeye baba ndo akaniambia hivyo shule unataka au hutaki? Nikamwambia da, mimi baba bwana, kusema za ukweli mimi shule sipendi. Akaniambia oh, tafuta mzazi wako kuanzia leo, mimi sio mzazi wako, haiwezekani mimi nakuonya karibia mara tatu nzima afu hutaki kunyooka. Basi ndio hivyo nikamuomba msamaha, nikasema sije nikapata matatizo tena mengine, ngoja nijaribu kuomba msamaha, mimi nisome tu, bado tu mwaka mmoja au mwingine tu nifike form 6.
Ndio, ndio.
Kweli, lakini pia mimi mwenyewe japokuwa kipindi kile utukutu nini, kiukweli mimi
Ndio.
sikufika shule, lakini pia dakika za mwisho baba mzazi ni mzazi tu, mtoto na mtoto. Kweli ndio hivyo, tukawa tumeelewana nini, mimi shule japokuwa nimeacha, wadogo zangu pia wakawa wanaendaga shule, kwa nikabaki mimi tu kama mimi. Basi ndio hivyo. Lakini pia baba japokuwa yeye ndio hivyo, lakini baba alikuwa ni mtu wa kuumwa umwa yani. Baba yani alikuwa na matatizo ya kisukari na pressure. Sometimes unakuta anaumwa yani kwa wiki yani unakuta yani anafuliza hata wiki mbili, au unakuta yani anaweza kaumwa siku tatu siku nne. Kazini yani kazini anaweza asiende hata wiki mbili, mpaka mwisho wa siku tena baba pia yani sasa ugonjwa yani ukazidi tafrani, yani ugonjwa yani ukawa mwingi kwake, yani maradhi yani yamemjalia, kisukari, pressure nini, akisikia sikia baadhi ya matukio nini mimi nayoyafanya au kazini huko mishtuko mishtuko huko na huko nini, ndo inamletea yani affect kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Matatizo huwa pia kwake yanakuwa yanazidi. Lakini basi pia licha hivyo maisha yakaendelea huku na huku nini, kuna leo na kesho na kesho kutwa. Baba kweli akawa anaumwa, anatengemaa, anaenda kazini, na anaenda kwenye ofisi yake kule anauza nini magari hivi na hivi nini. Lakini pia isitoshe baba hapo na hapo amekuja tena pia amekaa sawa, ameendaenda kazini, mwisho wa siku akastaafu.
Ndio.
Baba akapenda kustaafu.
Kastaafu ile kazi yake ya bandari.
Amestaafu. Baba yeye katika kustaafu kapata hela nyingi sana, ni hela yake ya pension, hela yake nyingi sana.
Ndio.
Na benki pia japokuwa kulikuwa na mizigo kaeka ya kutosha tu, na hela yake ya pension, na kule kwenye kibarua chake na miradi yake midogo midogo, na kwenye adi yake ya magari pia inamuingizia faida nyingi.
Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo baba huku na huku pia bado tena ndo kama vile ninavyokuambia, yani haipiti miezi miwili au mwezi bila yeye kuumwa, yani wiki mbili, yani ni kitu cha kawaida. Sasa sometimes tulikuwa tunaogopa, lakini ile hali ilivyokuwa inaendelea tukaona yani sasa sisi pia tukawa tumezoea, tukawa tunaona ni kitu cha kawaida. Sasa mtu unakuwa uogopi sana, tofauti yani na hapo mwanzo yani.
Ndio.
Maana mwanzo ni tishio, yani mtu anaumwa unaweza kusema da, sasa safari mzee tunaenda kumzika.
Lakini kumbe unakuta Mwenyezi Mungu anamjali, ananyooka, anaenda kazini na anafanya mambo yake safi. Basi ndo hivyo, huku na huku pia maisha yakaendelea. Baba huyo akaniita pembeni, baba kuniita pembeni, kaniita baba, kaniita na mama, akanambiaje, sikiliza nikwambie kitu mwanangu, yaani katika familia hii wewe ndo mtoto wangu wa kwanza na mimi ndo nakuona wewe umenyooka, maana kipindi cha nyuma ulikuwepo yani ulikuwepo ni mtu wa matukio ya ajabu ajabu sana, lakini sasa hivi nakuona umetulia. Nikamwambia da, ni kweli baba, ule ulikuwepo ni utoto, sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, najitambua, najielewa. Ananiambia sawa mwanangu, da, nimefurahi sana. Ananiambia sasa nilikuwa nikupe kitu kimoja.
Ndio.
Mimi tayari nishapokea hela yangu ya pension, kama unavyoona hizi nyumba za hapa hapa mjini nini na miradi miradi nini, kuna leo na kesho. Nikamwambia da, ni kweli baba, niambie we mwanangu, pembeni pia napo kuna mama, we mke wangu. Anamwambia mama sasa, umeona hela namkabidhi mwanao, hii hela namkabidhi mwanao aende sehemu fulani Tanga, kuna maeka na maeka akanunue. Ni hela nyingi ilikuwa, yani kanipa hela nyingi mno, yani hela ni nyingi kwa miaka ile ya 2000 ni hela nyingi yani.
Hiyo ndio.
Kweli baba kanihesabia pale hela kanigaia. Akananiambiaje, yani inabidi ufunge safari, yani ufanye ufanyavyo, yani nimekukabidhi hela leo mchana mpaka kesho, yani alfajiri uwe yani umepanda gari la kwanza au gari la pili uondoke Tanga. Nikamwambia da, sawa baba, sasa mimi nitapajuaje na nitafikaje fikaje? Na kama unavyojua kipindi kile miaka 2000 simu ndio ile zinaanza kuchipukia sasa, yani kidogo yani zinaanza kuwa kwa wingi wingi. Kweli baba huwa mimi akanunuliaga simu yangu pia na nikapataga pia na line. Kweli akawa ananiambia hamna, yani kuhusu hilo ondoa shaka, usiwaze, kuna ndugu yako kule Tanga, lakini pia naye kule Tanga ndugu yako ni mwenyeji, ni mwenyeji wa miaka mingi sana, yupo kule. Kwa yule ukienda utaonana naye na atakufikisha mpaka kwenye hayo mashamba, utanunua nini kuhusu masuala ya hati nini kila kitu, utaweka saini na kopi kila kitu nini, afu utarudi nazo huko. Basi ndo hivyo. Mimi kesho yake, kwanza kabla ya hapo, karibia na jioni jioni kama mida ya saa 11 saa 12 hivi, nikachukua suruali zangu mbili na pensi moja nikaweka kwenye begi, nikachukua na raba yangu moja nikaweka kwenye begi, na tisheti zangu tatu na singlendi moja nikaweka kwenye begi, nika na miwani yangu mwenyewe na kofia yangu. Kipindi hiko si unajua tena ublazameni miaka 2000 Napiga piga zangu chuma nini, kifua iko yani kimejaa nini, yani mwili umekata, mwili nyumba yani unaambii kitu.
Mwili huo
Unajua tena ublazameni kipindi hiko tunaangalia mamuvi tofauti tofauti kutoka Marekani wapi. Tunaangalia kina Tupac kina nani yani body body nini, kwa tunaiga hadi miondoko mtu kina 50 ya tunawaiga yani unatembea hadi miondoko kama wao jinsi wanavyotembea.
kina 50 Cent. Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo nikabaki na raba yangu pea moja nimeiweka pembeni, jinsi yangu nimeivaa t-shirt, maana kulikuwa na baridi kipindi kile. Nimekula na koti langu mwenyewe. Basi ndo hivyo palivyokucha, nimepanda zangu mpaka kwenye gari, nimeagana na baba asubuhi, nimepanda zangu kwenye gari, ni huyo safari mpaka Tanga. Ni kipande, na kwa miaka ile yani tuseme barabara hazijajali yani lami so ile, yani ni kipande kweli kweli yani.
Ndio.
Na barabarani tupo kwenye ni pukurushani, yani changamoto nyingi sana. Kwanza gari yani limetuzimikia kama yani mara tatu hivi gari limetuzimikia.
Njiani.
Kwanza ni sitoshe kabla ya hapo yani sijasafiri tu nikaona baba ndo namuaga nini kila kitu, nikawa nacheka.
Ndio.
Baba ananiambia wewe unacheka nini? Nikamwambia da baba, mimi kwanza nimefurahi sana ulivyoniambia hivyo mimi niende Tanga. Lakini pia licha hivyo kimoyoni moyoni mimi mwenyewe sifurahi eti kwamba sijui hivi na hivi nini kwenda Tanga au hivi au mambo mengine nini. Mimi nafurahia zile hela nilizopewa yani kimoyoni moyoni. Nasema da mimi zile hela kweli mimi nikifika Tanga, na Tanga kama ninavyojua kule kuna mahaba ya kutosha, kuna watoto wazuri, watoto wamenyooka.
Ndio, ndio.
Unamkuta mtoto mzuri ana shepu, ana kipini puani, hatari ninavyokuambia. Unakuta jitu yani jitu kweli kweli yani limenyooka yani namna hii. Kwa ndo hivyo.
Na ngoja nikusimamishe kidogo kwanza. Kabla ya baba kukabidhi hizo pesa na kukuamini kwamba wewe ni mwanangu mkubwa, nakupa pesa ukanunue baadhi ya mashamba huko maeneo ili iwe kama mirathi yenu. Aliwahi kukukabidhi labda Kazi nini katika kampuni yake au sehemu yake anauzia magari, kama mwanangu kasimamie, yaani kukuamini katika shughuli yake yoyote kabla hajakupa hiyo pesa, shawahi kukuamini labda?
Yani kiukweli yani alikuwa ananiamini, na pia hata kwenye biashara yake ya magari nilikuwa naendaga.
Ndio.
Unakuta naenda nafululiza, unakuta wiki wiki mbili naenda. Lakini mimi pia kwa miaka ile si unajua tena posho ipo, mimi kuuza magari yani nilikuwa yani sifagilii.
Ndio.
Naona sasa mimi nikae sehemu tu muda wote yani hivi hivi tu nimekaa tu, nikawa naona yani nikawa yani sipendelee, nilikuwa ni mtu wa kujichanganya changanya tu na vitu tofauti tofauti vingine.
Sawa, tuendelee. Safari ikawa vipi sasa, safari ya kwenda Tanga?
Kwa ndo hivyo mimi nikafurahia kwenda Tanga, nikapanda zangu gari, lakini pia ndo hivyo changamoto nyingi barabarani. Na kwa miaka ile magari yanayoenda Tanga kwa miaka ile yalikuwa ni machache mno.
Ndio.
Afu isitoshe yani barabarani yani pukurushani nyingi sana, na unakuta gari linasumbua linazima hata mara tatu mara mbili. Kwa ndo hivyo, lakini Mwenyezi Mungu kaleta neema yake, kaleta heri yake, mimi nimefika salama Tanga.
Ndio.
Ndugu yangu kanipokea stendi pale. Ndugu yangu kunipokea, tumefurahiana nini, tumepeana hai za kutosha nini. Nikamwambia sasa hapa ndugu yangu cha kufanya inabidi twende kwako. Kweli, afu kama pakikucha sasa kesho tuelekee kwenye mashamba.
Ndio.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Tumetoka tumeenda mpaka kwake. Kweli tumefika mpaka kwake. Nimepumzika kidogo kwanza, yeye akawa anaandaa mazingira ya msosi nini, maana mwenyewe huwa anapenda sana kupika pika. Akawa ameandaa masuala ya msosi nini tu, nikaamka nikala pale, nikajimwagia maji. Nakumbuka siku hiyo, nakumbuka
Ndugu yako alikuwa mkubwa kukuzidi.
yani ndugu yangu tuseme alikuwa yani ni mkubwa, yani kama kanizidi kama miaka miwili au miaka miwili na nusu kanizidi.
Naye alikuwa single ni ya kuoa.
Naye huwa masuala ya kuoa kwa pendelee, maana ni muuni muuni sana yani.
Ndio, ndio. Ndio.
Masuala ya kuoa hapana, alikuwa afagilii. Kwa ndo hivyo tukala pale tukamaliza nini. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa na mpira, maana nakumbuka Tanga nilifika siku ya Ijumaa, afu palivyokucha Jumamosi yake. Kwa sasa mimi nilipofika ile Ijumaa kulikuwa na mpira kweli, tukaangalia mpira nini tukamaliza, tukaenda kuna sehemu fulani hivi kama baa hivi bwana. Kufika mpaka pale kwenye baa, kwanza ndugu yangu maana yeye soda hatumii, yeye anakunywa pombe, na mimi mwenyewe pia soda situmii, na kunywa pombe.
Ndio.
Naona ndugu yangu kwanza kaenda kaunta, kaagiza pombe pale kaleta. Nakumbuka kipindi kile zilikuwa zinatamba sana Safari na Castle Lite na chupa kubwa zile ambao wenyewe wanaziita botoli za lita moja zile.
Ndio.
Mimi kaniagizia Safari, anakunywa yeye anakunywa Castle Lite. Mimi kaniletea baridi, anakunywa ya moto. Tumekaa pale tunakunywa tunakunywa, tunaangalia mpira nini. Tunajua tena bwana, ukishakuwa na hela bwana, mwanadamu unakuwa unajisahau tena, unafanya vitu ambavyo tofauti tofauti, yani ambavyo yani wewe mwenyewe kwenye akili yako yani mwanzo yani ilipokaa sawa, unafanya vitu tofauti baada ya hapo.
Ndio.
Kwa ndo hivyo huku na huku nini, steam zikawa zinapanda kichwani, mtu unanyanyuka, unapanda juu ya meza, unacheza nini, unavua shati, unafurahia nini. Ndugu yangu kamaliza hela zote nini, mimi sasa inabidi niingie mimi mfukoni sasa nianze kutumia hela. Na kama unavyojua Tanga ndugu yangu hakuogopi. Yaani wewe nenda mikoa yote, lakini hapo Tanga kama ukienda na posho, yani sidhani kama unaweza ukarudi nayo. Kama kutokea mtu wa kukushika yani, au wa kutokea mtu yani wa kukwambia wa kukusimamia, yani hela zote unaweza ukazimaliza.
Kwa kukusimamia.
Kwanza kuna vyakula vizuri, alafu isitoshe kuna watoto wazuri mno. Yaani unajua kuna maana watoto wazuri.
Ndio, ndio.
Yaani sije kuona mji wenye watoto wazuri kama hapo Tanga. Tanga ndugu yangu wamejaliwa, wamebarikiwa. Yaani so haba. Yaani Tanga ni hatari tupu. Mi Tanga mi yani unavyoniona hivi ukubwa wangu wote mpaka sasa hivi, mi Tanga nimepavulia kofia she. Yaani hata sasa hivi niwe na posho zangu mi Tanga siwezi kwenda. Yaani labda kama nikienda nichukue mtoto wangu nirudi naye. Ila siwezi.
Wanasema Tanga raha.
Tanga la kweli hawaongopi. Hiyo sijui wanaosema sijui waja leo waondoka kesho, sijui waja leo waondoka leo, ni vile vile hawakosei.
Ndio, ndio.
Hauwezi ukaondoka, lazima tu utabaki.
Ndio.
Kwa ndo hivyo. Pombe pale tumekunywa pombe, tumekunywa pombe, inabidi mimi niingie mfukoni nianze kutoa tena. Kumbuka wakati huo mimi na tayari zile marupurupu ya nauli nini na hela yangu ya matumizi nini yote tayari nishatumia.
Ndio.
Kwa ndo hivyo Namuona ndugu yangu kachukua mwanamke mzuri wa kwenda, inabidi nimuite pembeni nianze kuongea naye. Ananiambia vipi, mbona umechukua mwanamke bila mimi kuniambia? Wewe kama unataka wanawake wapo wengi tu.
Mm.
Yule sasa akaniambia kwani shemu kuna matatizo gani? Nikamwambia hapana shemu, sio kuna matatizo gani? Haiwezekani sisi tunywe pombe wote afu mwenzangu kakuchukua wewe afu mimi niko mimi peke yangu tu.
Ndio.
Tunafanyaje sasa shemeji yangu? Kaniambia kuhusu hilo tu, embo ondoa shaka, ngoja kuna mtoto hapa nimpigie simu akufate uje hapa mwende yote.
Ndio.
Nikamwambia da sawa shemu, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Unajua tena tayari akili ya pombe, akili inakuwa inaruka, unaongea vitu tofauti tofauti yani.
Kabisa.
Mara kidogo unaanza yani kumdokoa dokoa nini yani mwilini yani vitu tofauti tofauti yani huoni aibu.
Kabisa.
Maana tayari yani akili sio zangu ni pombe. Kwa ndo hivyo na mimi pia pale mpenzi wangu akaja, yule ndugu yangu naye pia na mpenzi wake. Kwa ndo hivyo pale tukagawana majengo, ndugu yangu kaenda kivyake na mimi huko nimeondoka zangu kivyangu. Bwana, yani isitoshe kusema zangu za ukweli yani katika yani masuala yangu yani yote katika kutembea, lakini yani siku zile nilivyotembea nilivyofika pale Tanga na yule mtu ambaye yule mwanamke nilopatiwa yani wa kulala naye ule usiku, sijai kuona mpaka leo yule pale mwanamke kwa design ile na vitu nilivyopewa yani tofauti tofauti mpaka leo yani sijawahi.
Mm. Mm.
Yani sijawahi. Acha kwanza, mtoto ana lafuzi nzuri, anaongea yani mtoto anaongea vizuri yule.
Anajua kukuteka.
Yani kaka, mimi napelekwa bafuni, navalishwa kanga, nawekewa karafuu, sijui nini. Kaka, mimi tangia niende Tanga sijawahi kula ugali. Mimi wali, vibaiti baiti, sambusa, vitumbua, maharage, nini, chai ya maziwa.
Hapo ushasahau kilichokupeleka Tanga sasa.
Mimi tayari nishasahau. Sometime baba anapiga simu, mimi sipokei, sometime napokea, namdanganya, namwambia baba tayari tushakamilisha kila kitu, ati nazo hivi na hivi nini. Sema baba, hapa mimi nimepungukiwa hela kidogo, ananitumia, tunafanya starehe tu. Na kweli mimi nikienda baa au ndo ni kama nikienda hapo klabu, yani bosi nakuwepo mimi, yani panya wote wananifuata nyuma na najua mtu fulani kaingia leo. Na kweli yani amsha yake au timbwili timbwili lake timbwili kweli kweli yani.
Machawa kibao.
Nikifika pale nasema mpe mbili, mpe mbili, mpe mbili, zimeisha. Watu bosi hatuelewi. Naambia sikiliza, waiter njoo, wape kumi kumi hao wote unaowaona.
Weka kama walivyo.
Waiter wape kama walivyo, hata kama wako 100 wewe wape. Posho si ipo, baba kashanitumia na nyingine ipo ambayo niende nikanunue mashamba.
Kabisa. Mashamba.